Yes bwana, moja kati ya wanasiasa ama vijana ambao wanafanya vizuri sana katika siasa ni huyu Abdul Nondo ambaye sasa hivi inasadikika kuwa ametekwa. So bwana Abdul Nondo, kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba ametekwa na watu ambao hawajulikani, watu kabisa ambao hawajulikani. Hii ndo taarifa ambayo ipo, inaelezwa kwamba chama cha ACT Wazalendo kupitia akaunti yao rasmi katika mtandao wa X wanasema kwamba mwenyekiti Ngome ya Vijana Abdul Nondo ametekwa na watu wasiojulikana akitokea mkoani Kigoma. Naibu Katibu Habari na Uenezi wa ACT Shangwe Ayo anasema kuwa Nondo ametekwa asubuhi ya Disemba 1 katika kituo cha basi cha Mbezi Mwisho, yani Magufuli, akiwa anatoka katika kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Alipokuwa akishuka katika basi, watu watatu walimvamia na katika purukushani hizo waliangusha pingu huku Nondo akiangusha begi. Wanaeleza zaidi kuwa shuhuda aliyetoa taarifa tukio hilo katika kituo cha polisi cha Magufuli, huku akibainisha kuwa polisi wanasema hawaelewi, wanasema labda katekwa kwa sababu bado hata wao hawana taarifa. Kwa hiyo bana, hii ndo taarifa ambayo ina trend sana right now kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo hata ukitembelea kwenye mitandao yao hiyo ya X kwenye ACT Wazalendo, basi utakutana na hii taarifa ambayo sasa hivi iko very hot, na nikajaribu kidogo kuchunguza baadhi ya vitu ambavyo huenda labda vimemsababisha Abdul Nondo kutekwa. So bana, katika pitapita zangu nikakutana na hii post ambayo ndo wengi wanaihusisha labda huenda ndo imemponza Abdul Nondo. Hii ni post ambayo inasema Rais Samia Suluhu kutoa msaada kwa matibabu sio jambo la kubezwa, ni wajibu wetu tuendelee kusema na kutaka serikali ichukue hatua zaidi ili matukio haya yaishe, na ndo hivyo viongozi Zitto Kabwe alifanya. Sioni haja yani kila kitu kukibeba katika muktadha wa chuki. Kwa hiyo bana, hiyo ni posti ambayo wengi huenda wameihusisha. Lakini pia jeshi la polisi likatoa taarifa kwa umma kwamba jeshi la polisi lingependa kujulisha kwa Disemba 1 mwaka 2024 majira ya saa 11 alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi Louis Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari yenye usajili wa namba T 249 CMV aina ya Land Cruiser rangi nyeupe. Inaelezwa na mashuhuda kuwa katika purukushani za ukamataji begi dogo lilidondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwemo ni vitambulisho vya Abdul Omari Nondo. Ufuatiliaji wa tukio hili umeanza mara tu baada ya kupokelewa kwa taarifa hiyo polisi, sambamba na kufungua jarada. Kwa hiyo bana, ndo hivyo kwamba huyu kijana ambaye anajulikana kwa jina la Abdul Nondo ametekwa. So bana, vijana wengi wanaochipukia kwenye siasa wamekumbana na hili jambo. Kuna vijana wengi sana, ukitaka kujua hivyo basi fuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Twitter, basi utakutana na vijana wengi sana ambao wamepotea kutokana na matukio ya mara kwa mara ya utekaji, na hayo matukio yanahusishwa sana sana na masuala mazima ya kisiasa. Kwa hiyo bana, tumwombee Abdul Nondo yasije akatokea ya aoe kama wengine aliwakuta. Kuna watu ambao toka ametekwa ni vijana kabisa, hadi leo hii bado hawajajulikana wako wapi, wanaendeleaje, wamekula nini ama wanafanya nini, taarifa hakuna kabisa. Kwa hiyo bwana, tumwombee naye Abdul Nondo ni moja kati ya vijana ambao walikuwa akipambana sana sana katika upande wa chama cha ACT Wazalendo, na alikuwa karibu sana na Zitto Kabwe, yani alikuwa Bennett ni marafiki. Kwa hiyo bwana, ndio hivyo, Abdul Nondo katekwa siku ya leo stendi ya Mbezi Louis hapo ama stendi ya Magufuli. Drop comment tuambie wewe kuhusu swala la utekaji unalionaje? Utakomentisha kinoma noma. Bye bye.